About auditors kuwa nani, alisema miungu watu. Mimi nikasema ni wapi audit za wapi? Manake hiyo keja aliyoizungumza nafikiri ni audit labda iliyokuwa inafanyika miaka 60, believe me, zamani. Lakini hata in the public sector, believe me, hiyo tuliabandon ile kwa sababu sasa kama sisi National Audit Office we came up with the concept of a participatory audit approach. Auditor anakuja kwako anakuarifu kwamba nakuja. Mnakuwa na entrance meeting, you talk. Mnafanya audit. Kabla hujaondoka mnakuwa na exit meeting. Kwa hiyo auditor kuchomeka an audit query haipo. Jamani, haipo. Na naomba niseme kwamba unfortunately kusema kweli hii concept ya ukaguzi haijaeleweka sana. Kama mtakumbuka, I think about 2-3 years ago kulizuka kitu hapa. Mawaziri alianza Mheshimiwa Mwakyembe anasema mawaziri wanapangua hoja za ukaguzi, ambayo it was completely wrong. Waziri hawezi kupangua hoja ya ukaguzi, wala sio kisheria jukumu lake. Upanguaji wa hoja za ukaguzi is the responsibility of the accounting officer and not the minister. Unaona? Lakini kwa sababu hawakuelewa, walikwenda hata wakabadilisha sheria kwamba eti CAG atakapotoa ripoti yake na serikali inakuja concurrently na majibu. Mpaka leo hawajaweza kwa sababu it's impossible. Niliwaambia kwamba that thing is not functional, hawakunielewa. Wakati ule walisema Mr. Utouh, a CAG are becoming too powerful. Ili happen wakati ule mawaziri 8 walipoachia ngazi, wakasema waliachia ngazi kwa sababu ya ripoti za CAG, wakasema Mr. Utouh, you are becoming too powerful. Kwa hiyo let's downsize. Unajua? Wakaja na amendment ya sheria ambayo mpaka kesho ile amendment haitekelezeki. Haiwezekani. Sasa ndugu zanguni, tumeongea about technology, tumeongea about everything. Mimi naomba niwaambie ni kitu kimoja. Watanzania, ukweli wa Mwenyezi Mungu, we were slow na tuliachwa nyuma na wenzetu wa Kenya. Unajua, walituona kabisa sisi kwamba hatuna uwezo wao.